Kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga, amekuwa katika harakati za kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, AUC. Kampeni yake ilianza rasmi mnamo Novemba 8, 2024 alipofanya uzinduzi katika makao makuu ya AU mjini Addis Ababa, Ethiopia. Katika hafla hiyo alifuatana na viongozi wa serikali ya Kenya, akiwemo Waziri Mkuu Musalia Mudavadi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Korir Sing'oei. Katika kipindi cha kampeni, Bwana Odinga alisafiri katika nchi mbalimbali za Afrika kutafuta uungwaji mkono. Serikali ya Kenya ilitangaza kuwa viongozi wa nchi 28 walikuwa wamemuunga mkono, ikiwa ni pamoja na mataifa kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS. Hata hivyo, kulikuwa na changamoto katika kampeni yake. SADC ilitoa barua ikizitaka nchi wanachama kumuunga mkono mgombea kutoka Madagascar, Richard Randriamandrato. Hatua hii ilisababisha mvutano wa kidiplomasia ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya, Korir Sing'oei, alikosoa uamuzi huo. Katika hatua za mwisho za kampeni, Odinga alishiriki katika mjadala Afrika pamoja na wapinzani wake, Waziri wa Mambo ya Nje wa Djibouti, Mahamoud Ali Youssouf, na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Wachambuzi walibaini kuwa Odinga aling'ara katika mjadala huo, jambo lililoongeza matumaini ya wafuasi wake. Uchaguzi wa mwenyekiti wa AUC ulipangwa kufanyika Februari 14 na 15, 2025, wakati wa mkutano wa 38 wa wakuu wa nchi za AU mjini Addis Ababa. Hadi sasa matokeo rasmi bado hayajatangazwa.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.